Kwa machungu ambayo waliyapitia katika msimu ambao umemalizika, Simba sidhani kwamba hawajajiandaa vyema kuelekea mchezo wa leo. Sasa kwa kuonyesha hilo ama kwa kuthibitisha hilo, jana Rais wa heshima anamzungumzia Mohamed Dewji aliweza kuweka kikao na wachezaji wa Simba Sport Club, na kubwa zaidi ambalo limezungumziwa ni kuelekea kwenye dabi ambayo inapigwa leo majira ya saa 1 kamili usiku pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV. Sasa baada ya kumaliza tamasha lao la Simba Day ambalo lilifanyika siku ya Jumatatu ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022, jana rasmi Mohamed Dewji akiwepo na bibie Barbara Gonzalez, lakini pia mwenyekiti Try Again na baadhi ya viongozi waliweza kufanya mazungumzo na timu nzima. Hapa namuona Kibu Dennis, lakini pia namuona Utara, namuona kocha Zoran Maki pia alikuwepo. Yaani naweza nikasema ni wachezaji wote wa klabu ya Simba Sport Club ambapo waliweza kufanya kikao kikubwa, na unaambiwa miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumziwa ni dabi ya leo ambayo ni inawakutanisha, tuseme ni ya kwanza ama ni ya mwisho, tuweze kusema hivyo kwa sababu ni mchezo ambao unafungua ligi, kwenda kufungua ligi. Kumbuka ni mchezo ambao unamkutanisha bingwa wa NBC Premier League Yanga, lakini pia na mshindi wa pili wa NBC Premier League ambaye ni Simba Sport Club, au sio? Namna hiyo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa ni kwamba wanahitajika kushinda mchezo wa leo ili kujiwekea mazingira mazuri na kurudisha furaha ya mashabiki na timu pia. Hali kadhalika bodi ya Simba ambayo ilipotea kwa msimu wa 2021-22. Tunafahamu Simba ndo alikuwa bingwa mtetezi wa ngao hii ya bingwa mtetezi wa ngao ya jamii. Sasa inakuwaje hapo? Ngoja tutaona mambo yatakuwa vipi, lakini unaambiwa pia wameweza kuahidiwa kitita kirefu sana endapo wakifanikiwa kumfunga mtani leo, lakini pia kurudisha heshima ya klabu ambayo imepotea kwa takriban mwaka mmoja hivi sasa. Tunafahamu msimu ambao umemalizika Simba aliweza kuchukua tunga kombe lile la Mapinduzi ya Zanzibar, sio eh? Namna hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho ameahidiwa ni kikubwa kwamba lazima washinde na mipango ni mikubwa. Tunafahamu lengo lao pia ni kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika na vitu kama hivyo. Tumesikia wasemaji wa timu lakini pia mtendaji mkuu ama yes Barbara Gonzalez akisema mengi. Ni kwamba tu rais wa heshima Mohamed Dewji alionekana kuongea na wachezaji kuelekea mchezo leo, ambayo ni jana hiyo, na mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo tarajie kuona makubwa sana kuelekea mchezo huu wa leo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Liswale, sina la ziada, tufuatilie kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na hapa YouTube. Tutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.